Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea inshallah na fiqh sunna, na tungaliko bado katika mlango wa an-najasat wa bayaniha, najisi na ubainifu wake, na tulifika juu ya qai'ul adami wa bawlihi wa raji'i. Na inshallah leo hii tutaondokea sehemu ya 7 katika mlango wa najis, mambo yaliyohusu najis. Sehemu ya 7, alwadi. Kuna kitu kinaitwa alwadi, atakizungumza mwenyewe hapa. Alwadi katika mambo yaliyokuwa ni najis vile vile ni wadi. Nini wadi? Wa huwa ma'un abyadun sakhinun. Wadi ni maji meupe yaliyo mazito, yakhruju ba'da al-bawl, huwa yanatoka maji haya baada ya mkojo huu wa kawaida. Akishakwenda mtu haja ndogo, yanafuatia maji hayo meupe mazito, yakhruju ba'da al-bawl, yanatoka baada ya mkojo wa kawaida. Hukumu yake maji haya, wa huwa najasun, nayo ni najis, min ghairi khilafin, bila ya tofauti yoyote kutokana na maulama. Hakuna aliyesema vingine, wote wamekubaliana kuwa maji hayo ni najis. Na ndiyo maana katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha bala ahadukum falyantur dhakarahu thalathan, atapokwenda haja ndogo mmoja wenu, basi na aminye akamue tupu yake mara tatu, aupate ule mshipa ambao unakusanya maji haya meupe mazito yanayokuja baada ya mkojo wa kawaida. Ama kwa kuondoka hivi hivi tu, huenda akaondoka nao uchafu ule au najisi ile. Tete aminye tupu yake mara tatu kiasi, kwa sababu kila akienda mtu haja ndogo ya kawaida hii, mkojo wa kawaida, basi hufuatia maji haya, nayo ni najisi kwa makubaliano ya maulama wote. Qalat Aisha, amesema Bibi Aisha radhiallahu anha kwamba wa amma alwadi, ama kitu kiitwacho wadi, haya maji tunayozungumza sasa hivi, fa innahu yakunu ba'da albawl, haya ni maji ambayo yanakuwa yanakuja aghlabu yake baada ya mkojo kawaida. Kwa hivyo fayaghsil dhakarahu, mtu atakosha tupu yake, wa unthayai, na koko zake mbili, wayatawaddau, na atakoga tu, wala yaghtasil, hatakoga janaba kwa maji hayo. Hiyo ni najis tu, ataikosha, ataiondosha najisi hiyo kwa kukosha tupu zake zote. Hadithi hii ya Bibi Aisha rawahu Ibn al-Mundhir, ameisimulia Ibn al-Mundhir Na pia wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutokana na Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu awe radhi wote wawili, amesema kwamba Mtume kasema almani au almaniyu, mani, walwadiyu na wadi, walmadhiyu na madhi. Vitu vitatu tofauti hivi. Kuna kitu kinaitwa mani na kuna kitu kinaitwa wadi na kuna kitu kinaitwa madhi. Ama almani, ama kuhusu manii, fafihi alghusl, ndani yake kuna hukumu ya kukoga tu yakimtoka mtu, labda iwe yamemtoka kwa ugonjwa, hukumu yake itakuja baadaye. Lakini yakitoka kwa njia ya matamanio, hata usingizini, kama kaota mtu hakutenda kitendo, yametoka maji hayo ya mani, basi hukumu yake ni kukoga janaba. Ama ikiwa yametoka maji hayo ya mani kwa ugonjwa tu, si kwa matamanio, hukumu yake tutakuja inshallah kuieleza baadaye. Basi ama almaniyu, ama kuhusu manii, fafihi alghuslu, ndani yake kuna hukumu ya kukoga janaba ikiwa yametoka mtu kwa njia ya matamanio. Wa ama almadhi, ama kitu kiitwacho madhi ambacho tutakizungumza punde ni kitu gani madhi? Walwadi, na kitu kiitwacho wadi ambacho sasa ndicho tunakizungumza, ni maji meupe mazito yatokayo baada ya mkojo wa kawaida. Fafihima isbaghu tahur, kuhusu madhi na wadi ndani yake kuna hukumu ya kukamilisha tohara, kutawadha. Ama manii hukumu yake ni kukoga janaba. Rawahu al-Athram, hadithi amesimulia Athram, wal Baihaqi, pamoja na Imam Baihaqi, wa lafdhuhu, na katika riwaya ya Baihaqi tamko la hadithi limekuja kama lifuatavyo, kauli ya Mtume: wa amma alwadi, ama kitu kiitwacho wadi, walmadhi na madhi, faqala, Mtume amesema ighsil dhakaraka, kosha tupu yako, au madhakirika, au sehemu zako zote za siri, maana huenda yakachuruzika hayo kaingia pale pengine. Watawadha wudhuaka fi salati, na utawadhe udhu wako kwa ajili ya swala. Hiyo ndiyo hukumu ya kitu kiitwacho wadi, ni maji meupe mazito. Muislamu anatakiwa sana ajue dini yake, asimkabili Mwenyezi Mungu ikawa anapoteza wakati wake bure. Aijue tohara yake, ajue najisi yake. Kuna kitu kinaitwa wadi. Kitu hichi kinakuja baada ya kufanya mtu haja ndogo, inapatia wadi. Na Mtume kasema katika hadithi nyingine, idha bala ahadukum falyantur dhakarahu thalathan. Hadithi hiyo utaikuta kabla Marami. Atapokwenda haja ndogo mmoja wenu aiminye tupu yake mara tatu. Hikma yake ni kukipata kitu hicho kimalizike, wadi. Na kama hukuyatambua hayo, pengine itakuwa unanyanyuka pale na kitu hichi kwa papara zako kinafuatia nyuma, basi sala zako zinakuwa zinakwenda ovyo ovyo bila ya kukosha kitu hichi, maana ni najis. Wamekubaliana na ulama wote kwamba ni najis. Sehemu ya nane, kuna kitu kinaitwa madhi. Sasa tunazungumza habari ya madhi. Nini maana ya madhi? Madhi wa huwa ma'un abyadun, nayo ni maji meupe vile vile kama wadi, lazijun, yenye mnato, yananatanata kama ulimbo gundi vile. Yakhruju, maji haya yanatoka inda tafkiri fil jimaa, wakati mtu anapopatwa na fikra za mambo ya matamanio, au inda almulaaba, au wakati wa kuchezeana mtu na mkewe, kwa mfano vile, wakiwa katika hali kama hiyo, basi huja maji hayo wakati mtu anapotamani katika mambo yanayohusu ndoa. Hayo ni maji meupe vile vile, lazijun, yanayonata, yakhruju inda tafkiri fil jimaa, yanatoka wakati wa kufikiria mtu habari ya sex, au inda almulaaba, au wakati wa kufanya romance, wakati wa kuchezeana. Waqad la yash'uru al-insanu bikhurujihi, maji haya huenda asitambue kabisa mwanadamu kwa kutoka kwake maji haya, hana habari nayo kabisa. Labda atashtukia baadaye tu kwamba ameharibu nguo zake, Lakini yeye mwenyewe hana habari kwamba hayo maji yanatoka. Wayakunu, maji haya yanakuwa min arrajuli walmar'a, kwa mwanamke na mwanamume, illa isipokuwa annahu min almar'ati akthar, kwa mwanamke anakuwa mengi zaidi. Wa huwa najasun, maji haya ni najisi vile vile, biittifaqi ulamai, kwa makubaliano ya wanavyuoni wote. Wa huwa najasun biittifaqi ulamai, nayo ni najis maji haya ya madhi kwa maafikiano ya wanavyuoni, illa isipokuwa annahu idha asaba albadan, kwamba maji haya kama yataingia kwenye mwili, wajaba ghaslihi, ni wajibu kuyakosha maji hayo katika mwili wake mtu. Wa idha asaba thawb, na yakiingia kwenye nguo, basi iktufia fihi birashi bilmai, imetoshelezewa kunyunyiza maji juu yake nguo. Ama kwenye mwili ni wajibu kuyakosha maji yale, sio kuba janaba. Maji ya madhi, madhi si janaba, bali ni najisi tu, yakitoka inakuwa ni tohara, utie udhu kama wadi vile vile. Ama kama yameingia kwenye mwili itabidi mtu ayakoshe, maana ni najisi, haiondoshi. Na kama yataingia maji haya ya madhi kwenye nguo, basi iktufia fihi birashi bilmai, imetoshelezwa, imefanyiwa wepesi kwa kunyunyiziwa maji juu yake. Kwa nini ikawa wepesi huo ufanyike kwenye nguo? Lianna hadhihi najasatun, kwa sababu hii ni najis. Yashuku lihtirazu anha, inafanya tabu sana, ni mashaka kujikinga nayo. Hii ni mambo ya kimaumbile haya. Lianna hadhihi najasatun yashuku lihtirazu anha, kwa sababu hii ni najisi ambayo ina tabu kujilinda nayo. Likathrati ma yusibu thiyab shabi, kwa sababu mara nyingi maji haya yanaingia kwenye nguo za vijana, vijana ambao alazb waliokuwa wajane hawajaoa bado, mara nyingi inakuwa hayatoki maji hayo, kila wakati zikija fikra zile, basi tayari yanapata maji hayo. Fahia, basi maji haya ya madhi au la bitakhfifi, yamekuwa ni bora zaidi kupewa wepesi wa mambo min bauli lghulam, kuliko hata mkojo wa mtoto mchanga wa kiume ambaye hajaanza kula bado chakula, ananyonya. Tumeizungumza katika darasa iliyopita hukumu ya mkojo wa mtoto mchanga wa kiume ambaye hajaanza kula. Tumeona kwamba kapata takhfifu, mtu anyunyize juu yake nguo. Basi haya maji ya madhii jinsi ilivyokuwa ni tabu kujikinga nayo mtu, hususan katika nguo za vijana, mara nyingi utakuta zina vitu kama hivyo. Basi imepewa takhfifu ya kunyunyiza maji juu yake nguo kwenye madhii, kwa sababu fahiya aula bitakhfifi, maji haya ya madhii ni bora zaidi kupewa ruhusa ya wepesi min bauli lghulami, kuliko mkojo wa mtoto mchanga wa kiume. Wa an Ali, tunapokea dalili kutokana na Saidina Ali radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema Saidina Ali, kuntu rajulan madhaan, mimi nilikuwa ni mtu mwenye madhii sana, mara kwa mara napata madhii. Saidina Ali bin Abi Talib. Na wakati mwingine nategemea nguvu ya kiwiliwili chake mtu alichonacho, anapata sana kitu kama hicho, au anafanya kazi za sulbu sana, mara anapata kitu kama hicho. Saidina Ali bin Abi Talib alikuwa hivyo yeye. Anasema mwenyewe kwamba kuntu rajulan madhaan, nilikuwa mimi ni mtu ambaye napatwa na madhii sana. Fa amartu rajulan an yas'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nikamwamrisha mtu, na katika vitabu vingine ametajwa mtu wenyewe ni Mikdadi. Fa amartu al-Miqdada, nikamwamrisha bwana Mikdadi ende akamuulize Mtume. Kwa nini Saidina Ali asema mwenyewe Mtume? Limakani ibnatihi lahu, kutokana na nafasi ya mtoto wa Mtume kwamba Saidina Ali ndo mkewe, kwa hivyo Mtume ni mkwewe, kuachilia mbali cheo chake kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali ni mkwewe pia, kamoa mwanawe. Aliona ni vigumu, haipendezi, ingawa ni masala ya dini, hamna haya ndani yake, hamna junaha katika kujua dini, hakuna chochote. Unauliza kitu wazi wazi, Wanawake wa Kiansari wa Madina walikuwa wanakwenda kumuuliza Mtume mambo yaliyohusiana na dini wazi wazi, hata kama yalihusu wanawake mambo yale, mpaka bwana Mtume atoa jawabu. Basi mwanamke hakutosheka na jawabu, anauliza. Utakuta mbele tunakwenda huko, vipi nitajua mimi kama imeshatakasika damu yangu ya hedhi? Anamuuliza bwana Mtume. Mtume anamwambia chukua pamba uifuatishie njia ile toka damu. Mwanamke hajafahamu bado, niifuatishie njia namna gani? Bibi Aisha yuko pale, Mtume anasema subhanallah. Tena niseme vipi zaidi kuliko hivyo? Nimetumia maneno ya hikma. Tena Bibi Aisha yuko pale anamsaidia tena, kaza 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 kaza. Maana kufuatishia njia, uweke pahala maalum, uicheki baadaye. Ukiona umekuja manjano manjano na hivi na hivi, ujue mambo bado, kama utakuwa katika siku zako zile za hedhi bado hujatakasika. Lakini kama utaona imetoka safi tayari umeshamaliza. Walikuwa hivyo. Mtume akawasifu akasema, ni'ma nisa'u nisa'ul ansari, katika wanawake bora kabisa wanawake wa Madina. La yamna hunna, haiwazuilii kabisa wanawake hao an yataallamu dinahum, kujua dini yao, haiwazuilii haya. Lam yamna'hunna alhayau, haiwazuilii haya kujua dini yao. Wanakuja kwa Mtume wanauliza mambo wazi wazi kabisa. Lakini Sayyidina Ali alisita kwenda yeye mwenyewe, akamtuma Bwana Miqdad, kaniulizie kwa Mtume, mimi ni mtu ambaye napatwa na madhii sana, hebu kaniulizie sasa hukumu yangu hapa kwa janaba mimi au vipi? Fa amartu rajulan an yas'ala an-nabiyya, nikamwamrisha mtu ende akamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Limakani ibnatihi, kwa sababu ya pahala pa mtoto wake Mtume, ndio Sayyidina Ali mkewe, kaona haya yeye kwenda hivyo. Faqala, Mtume akatoa jawabu akasema, tawadda, Bwana Miqdadi utawadhe, waghsil dhakaraka, na ukoshe tupu yako. Maana yake hiyo ni najisi, na hukumu yake madam kimetoka kitu kama hicho kwenye utupu, basi utawadhe, udhu huna, lakini si janaba. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameisimulia Imam Bukhari wa ghairuhu, na wengineo. Wa an Sahl ibn Hunayf radhiyallahu anhu qala, na kutokana na bwana Sahli ibn Hunayfi Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, kuntu alqa min almadhi shiddatan wa ana'un, nilikuwa mimi ninapata kutokana na madhii taabu na mashaka, mashaka na taabu. Wa kuntu aktharu minhu al-ightisal, na nilikuwa mimi ni mara kwa mara kutokana na jambo hilo ninakoga. Nakoga mara ngapi? Na yeye vile vile kuna problem hii ya kutoka na madhii sana. Bas fadhakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema bwana Sahal ibn Hunayfi, nikayataja haya kwa Mtume kwamba mimi napata taabu sana, mara kwa mara napata kitu hicho, kwa hivyo ninapopata mimi nakoga, nadhani janaba hivi nakoga tu, wakati mwingine sasa baridi nakuwa naumia kwa maji. Fadhakartu dhalika li rasulillahi, nikayataja hayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, innama yujizika min dhalika alwudu, hakika inakufalia wewe kutokana na hayo udhu tu, kutawala, si janaba hilo, si kukoga. Innama yujizika, hakika inakujuzia wewe, min dhalika, kutokana na jambo hilo la kutoka na madhii mara kwa mara, alwudhu, udhu, kutawadha. Fakultu, akaendelea bwana Sahal ibn Hunayf kumwambia Mtume, nikasema mimi, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaifa bima yusibu thawbi minhu, vipi hukumu kwa kile ambacho kimeingia kwenye nguo katika hayo madhii? Kaifa bima yusibu thawbi, itakuwa vipi kuhusu madhii ambayo yameingia kwenye nguo yangu? Minhu yani min almadhi. Qala, Mtume akamjibu akamwambia, yakfika, inakutosha wewe, an taakhudha kaffan, kuchukua kikofi, kigao, kiganja, min ma'in, cha maji, fatandiha alaihi, ukanyunyiza juu yake, fatandiha bihi thawbak, ukainyunyizia kwa maji hayo nguo yako, haithu annahu qad asaba minhu, Pale pahali ambapo madhi yameingia kwenye nguo yako, inakutosha uchukue kikofi cha maji unyunyizie juu yake, itaroaroa pale, basi kwa hukumu yake ishakwisha. Imekuwa takfifu hii madhi kwenye nguo, kwa sababu ni shida sana kwa baadhi ya watu kujiepusha nayo mambo hayo, kila mara anapata. Rawahu Abu Daud, hadithi amesimulia Abu Daud wa Ibn Majah na pia Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa qala, na akasema Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun, hadithi hii ya bwana Sahal ibn Hunayfi ni nzuri katika mategemezi na ni sahihi. Wa fil hadithi, lakini katika hadithi hii Muhammad ibn Ishaqa, yumo mtu mmoja anaitwa Muhammad ibn Ishaqa miongoni mwa wale waliopokea hadithi hii. Wa huwa dhaifu, huyu Muhammad ibn Ishaqa ni mtu aliyekuwa dhaifu katika upokeaji wa hadithi, si mtu madhubuti. Wa huwa dhaifun idha un'ina, ni mtu dhaifu kama atachunguzwa sana atizamwe, si mtu ambaye mwenye nguvu sana katika upokeaji wa hadithi. Likaunihi mudallisan, kwa sababu ya kuwa kwake yeye ni mbabaishaji wa maneno, akisema hafahamiki maneno yake, huwezi kufahamu sana. Akizungumza kitu basi inakuwa porojo jingi. Wako aina ya watu na kama hiyo, akisema inakuwa huwezi kumpata hasa nini kakusudia. Unaweza kuzungumza maneno chungu nzima, usiondoke na faida kubwa sana pale, labda ndogo sana pale unaondoka nayo. Huyo alikuwa namna kama hiyo mtu mwenyewe. Likaunihi mudallisan, yumo bwana Muhammad ibn Ishaqa ni mtu ambaye dhaifu, na udhaifu wake umekuja kwamba yeye ni mbabaishaji wa maneno, afahamike akisema. Lakinahu huna, lakini yeye kwa hapa saraha bitahdith, ameweka wazi wazi kabisa hadithi ya Mtume, japokuwa mtu mwenyewe hafahamiki maneno yake, lakini hapa amekuja na maneno ya wazi kabisa. Rawahu wa rawahu al-Asram, na akasimulia vile vile Asram radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, bilafzi, kwa tamko kwamba kasema bwana Sahal ibn Hunayfi, kuntu alqa min almadhi, nilikuwa mimi ninapata kutokana na madhi anaun tabu. Fa ataitu an-nabiyya, nikamwendea Mtume sallallahu alayhi wasallama, fadhakartu lahu dhalika, nikamtajia yeye hayo. Faqala, Mtume akasema, yujizika, inakutoshelezea wewe, an taakhudha hafnatan, kuchukua kikofi, min ma'in, cha maji, fatarusha alaihi, ukanyunyiza juu yake hiyo nguo yako pahala palipoingia madhi. Na hukumu yake ni kutawadha na si kama kuba janaba. Sehemu ya tisa katika mambo yaliyohusiana na najisi, tunakuja sasa katika manii. Tumezungumza habari ya wadi na kuna kitu madhi, sasa tunaingia katika manii. Nini manii na nini hukumu yake manii? Manii ni kitu ambacho mashuhuri, watu wote wanakijua, vitu ambavyo labda tutakuwa mtu anapenda kuvisikia kitu wadi na madhi, lakini manii mashuhuri kabisa. Dhahaba baadhi ulama, wamekwenda baadhi ya wanavyuoni ila alqauli binajasatihi, kwenye tamko kwamba hayo manii ni najisi. Wamekwenda baadhi ya wanavyuoni kwa kiasi cha rai zao walivyoona. Wadhahir, lakini dhahiri yake manii annahu tahirun, kwamba ni safi, si najisi. Baadhi ya wanavyuoni wametaja kwamba manii ni najis, lakini dhahiri yake si najis, na akatoa dalili hapa kuonyesha waziwazi kwamba si najis, ingawa ni uchafu. Kwa uchafu ni uchafu, naam, lakini si najis. Na kama ingelikuwa manii ni najis, binadamu naye pia angelikuwa najis, kwa sababu yeye katokana na kitu hicho, ameumbwa kitu hicho. Kwa hivyo si najis, bali ni uchafu. Na Mtume kasema innal mu'mina la yanjus, mu'min hawi najis hayyan wala mayitan. Na kama ile asili yake manii kama ingelikuwa ni najis, na yeye mwenyewe mzima angekuwa najis vile vile. Walakin, lakini juu ya hivyo japokuwa ni tahir, yustahabbu ghaslihi, imependezeshwa kuyakosha manii idha kana ratban, wakati ameingia pahala itapokuwa ni mabichi, ndio kwanza ameingia sasa hivi, yako maji maji, inapendeza kuyakosha. Wa Farkihi, na kuyakwangura, kuyapara, idha kana yabisan, itapokuwa imekauka makavu. Na maana kukwangura pale waziwazi kwamba si najisi, unakwangura kitu ambacho si najisi. Kama ingelikuwa ni najisi hakuna kukwangura, ni kukosha tu. Yanakoshwa yanapokuwa mabichi mabichi, na yanakwangurwa inapokuwa yameshakauka, yameshaganda. Qalat Aisha, amesema mwana Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Bibi Aisha anasema kuntu afruku almani, nilikuwa mimi nikikwangura manii min thawbi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwenye nguo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha kana yabisan, na ikwangura itapokuwa ni kavu imekauka manii. Wa aghsiluhu, na naikosha nguo ya Mtume, idha kana ratban, pindi itapokuwa ni mabichi mabichi manii. Bibi Aisha anasema hivyo ya kwamba mimi mwenyewe nafsi yangu nilikuwa ninakwangura nguo ya Mtume ninaipara manii itapokuwa imeshaganda imekauka, na ninaikosha wakati ilipokuwa mabichi mabichi. Rawahu Daraqutni, hadithi hii ameisimulia Daraqutni wa Abu Awana, na pia Abu Awana wal Bazzar na Imam Bazzar. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, na dalili nyingine ni kwamba kutokana na Ibn Abbas amesema suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil mani yusibu thawb, aliulizwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu kuhusu manii ambayo ameingia kwenye nguo. Faqala, mtume akasema innama huwa, hakika hayo manii, bimanzilati al-mukhat, yako kwenye daraja moja na makoho, walbusaku, na mate, yani si najisi. Daraja yake ni kitu kama makoho na kama mate. Wa innama yakfika, na kwa hakika inakotosheleza wewe, antamsahahu, kuyapangusa hayo manii, bikhirqatin, kwa kitambaa, au biidhkhir, au kwa majani, au kwa kitu kama hicho. Rawahu Daraqutni, hadithi ameisimulia Daraqutni, wal Baihaqi, na Baihaqi, wal Tahawi. Wal hadithi, na hadithi hii qad ikhtulifa fi raf'ihi wa waqfihi, imekhitilafiwa kuhusu kuwa ni marfu'un au mawqufun. Marfuu ni hadithi ambayo moja kwa moja imenyanyuliwa mpaka kwa Mtume, yuko mtu kumsikia Mtume. Na mawqufu ni maneno ambayo yamemalizikia kwa sahaba. Imekhitilafiwa, wako wanaosema ni marfuu hadithi hii na wako wanaosema ni mawqufu, maneno haya yameanza kwa sahaba. Khitilafu iko katika hapo. Yote ni kuonyesha kwamba manii si najis, bali ni uchafu, inamtosha mtu kupangusa au kukosha, na kukosha pale yanapokuwa mabichi, na kupanguswa au kupangurwa yanapokuwa yamekauka, na yanapokauka inakuwa namna yake kama unga wa ngano unapoganda pahala. Sehemu ya 10 katika mambo yaliyohusiana na najis, baulun, kuhusu mkojo, wa rauthun, na choo, ma la yukalu lahmuhu, ya mnyama ambaye haliwi nyama yake. Baulun wa rauthun, mkojo na choo, ma ya yule mnyama ambaye la yukalu lahmuhu, hailiwi nyama yake. Wa huma najasani, choo na mkojo wa mnyama asiyeliwa nyama yake, vyote viwili ni najisi. Lihadithi Ibn Mas'ud, kwa dalili ya hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema ata nabiyu sallallahu alayhi wasallam alghaita, mtume alikwenda chooni. Faamarani, akaniamrisha mimi, anasema Ibn Mas'ud, na wakati Ibn Mas'ud ndo analelewa kwa mtume, kapelekwa na mama yake. Alikuwa yeye na Mughira bin Shu'ba pamoja na kina Anas ibn Malik hawa na wengine, kwa vijana fulani wanakaa kwa mtume hivi, wanamhudumia mtume, akaenda chooni hivi, anamchukulia chukulia vitu kumpelekea pelekea maji kustanjia, chukua viatu vyake, mswaki wake. Wakati huo mtoto mdogo Ibn Mas'ud. Tukiwa tuko safarini majangwani, ata nabii al-ghaita, bin Mas'ud anasema alikwenda mtume chooni, kenda haja. Fa amarani an atiyahu bi thalathati hajarin, basi akanambia nimpelekee mawe matatu akasanjie. Tulikuwa tuko pahala ambapo hapana maji.
Fawajadtu hajaraini, nikapata mawe mawili. Waltamastu thalith, nikatafuta la tatu. Falam ajidhu, nikawa sikulipata hilo. Fa akhadhtu rawthatan, nikaokota choo kikavu cha punda, nikaona kinafaa. Fa ataituhu biha, nikampelekea Mtume. Basi fa akhadha alhajaraini, Mtume akayachukua ile mawe mawili, wa alqa rawtha, na akatupilia mbali choo cha punda kile kwa kitaka kustanjia. Waqala, na akasema, hadha rijsun, hii ni najisi, hii ni najis. Rawahu al-Bukhari. Na katika riwaya nyingine alimuongezea maneno akamwambia, hadha riksun innahu rawthatu himarin, hii ni najis kwa sababu hichi choo cha punda hichi, kama tutavyoona mbele hapo. Hadha rijsun, hii ni najis. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah, Ibn Khuzaimah. Wazada fi riwayatin, akazidisha Ibn Khuzaimah katika riwaya nyingine kuwa Mtume alisema innaha riksun, hii ni najis. Riksun na rijsun ni sawa sawa, maana yake najis, kama anavyozungumza chini hapo nambari 1, innaha riksun, arriksu yani an-najas, najis pia vile vile, hii ni najis. Innaha rawthatu himarin, hakika hichi ni choo cha punda, hakifai. Hapo ikapatikana dalili kwamba choo na mkojo wa mnyama ambaye nyama yake hailiwi inakuwa najis. Wa yu'fa 'anil yasiri minhu, lakini imesamehewa kutokana na uchache wa mikojo au vyoo vya wanyama ambao hawiliwi nyama yao. Imesamehewa ikiwa imemwingia mtu kidogo kidogo, si sana. Kwa nini ikasamehewa? Limashaqqati al-ihtiraz minhu, kwa ile tabu ya kujikinga na vitu kama hivi, hususan watu wanaoishi maisha yao kwa kushughulika na wanyama hawa, wafugaji, wasafiri, wanaochukua chukua mizigo na anapakia punda mara kwa mara, punda anakojoa njiani, mikojo inamrukia rukia mtu, namna kama hiyo. Ikakuwa takhfifu kwa yale matone matone yanamrukia mtu, asije akaona kwamba mimi kwa kazi zangu zilivyo sasa hivi imeingia dhuhuri, siwezi kuswali, nguo zangu zimeharibika na hivi na hivi. Watu wengi huona kwamba nguo zake zimeharibika. Zimeharibika nini nguo zako bwana? Muislamu, nguo yako itaharibika vipi? Itafikaje stage kuharibika nguo yako mpaka ibada ikushinde kufanya? Hakuna kikwazo, hakuna sababu bwana. Umepewa ruhusa mpaka kustandi kwa vitu kama huna maji. Hii yote ni kwa sababu usije ukapata excuse kutia mbele ya Mwenyezi Mungu alafu kwa ibada ya sala. Na kama itakuwa wanyama wenyewe ni kama hawa punda, basi imepata takhfifu maalum kwa watu ambao wanatumia wanyama hawa kama tutavyoona mbele hapo. Hakuna nafasi ya kusema mtu kama nguo zangu sasa hivi haziniruhusu. Hazikuruhusu kwa nini? Lazima ujikinge na najisi yako mwenyewe. Mtume anasema anapokwenda haja ndogo mmoja wenu, basi faliyartadda, arejee nyuma, ikwepe. Na anapokwenda haja mtu ajaribu kupinga upepo. Upepo kama unakwenda against na yeye, asisimame pahala ambapo upepo ukivuma mkojo utamwingia mwenyewe. Ajaribu kusapoti upepo, mkojo wake auelekeze kule ambapo upepo unakwenda. Isiyo upepo unavuma kutoka kusi kwenda kaskazi, akasimama yeye huku kaskazi anaelekea kusini, ataroa. Kwani kama ile kwa careless. Isiyekuwa upepo unavuma kutoka kaskazi kwenda kusini, akasimamia kusini kwa kaskazi, ataroa mkojo. Kwa namna kama hiyo kweli. Na Mtume kasema tanazzahu min albauli, jikingeni na mkojo. Hapana kusema kwamba mimi siwezi kuswali nguo zangu chafu. Mtume anasema jikingeni na mikojo, fa inna ammata adhab alqabri minhu, hakika nyingi za adhabu za kaburi zimesababishwa na mikojo. Mtu ajikinge na mikojo ataadhibiwa kaburini sana. Waislamu wengi utakuta waswali ati kwa sababu kazi anayoifanya sasa hivi imekuwa yeye haimruhusu, nguo zake chafu na hivi na hivi. Hakuna excuse kama hiyo. Na hata kama itakuwa yeye anashughulika na wanyama kama hawa na roho na mikojo mara kwa mara, basi iko takhfif maalum. Madhali mkojo wenyewe umerukia rukia chembe ndogo ndogo tu, basi ipo takhfif. Tayib, wa yu'fa 'anil yasiri minhu, imepewa wepesi katika jambo hilo, limashaqqati al-ihtirazi anhu, kwa sababu ya tabu ya kujikinga na vitu hivyo. Qala al-Walid ibn Muslim, amesema bwana Walid ibn Muslim, qultu lil-Auza'i, nilisema kumwambia Imam Auza'i, nilimuuliza hivi, bwana Auza'i. Huyu Auza'i ni katika mmoja wa wanavyuoni wakubwa sana waliofuatia kama tabi'in hawa. Alikuwa ni mtu ambaye mwingi sana.
Akamuuliza akamwambia, fa abwalu dawabi, nini habari ya mikojo ya wanyama? Mimma la yukalu lahmuhu, katika wale ambao isiyoliwa nyama yao, kalbaghli, kama nyumbu, walhimari, na punda, walfaras, na farasi. Faqala, akajibu Imam Auza'i, qad kanu yubtalluna bidhalika, masahaba walikuwa wakirovyarovya na mikojo hiyo, fi maghazihim, katika safari zao za vitani. Wanapanda farasi sana, wanapanda nyumbu sana, wanapanda punda sana. Qad kanu yubtalluna, walikuwa wakirovyarovya bidhalika, kwa mikojo hiyo, fi maghazihim, katika safari zao za vitani, na wakirovyarovya hivyo, fala yaghsilunahu, hawakuwa wakikosha, min jasadin au thawbin, si kwenye mwili wala nguo, wakirovya masahaba vile vile, kwani wakijua kwamba takhfifu ipo. Wa amma baulun wa rawthun mimma ma yu'kalu lahmuhu, ama kuhusu mkojo na choo cha mnyama ambaye inaliwa nyama yake, faqad dhahaba ila alqawli bitaharatihi Malik, amekwenda katika hukumu ya tamko la usafi wa vitu hivyo Imam Malik, kasema tahir, mkojo wa mnyama ambaye nyama yake inaliwa na choo chake tahir. Wa Ahmad, na Ahmad bin Hanbal kasema hivyo hivyo. Wa jama'atun min ash-Shafi'iyya, na kikundi katika watu wa Shafi'i. Qala Ibn Taymiyyah, akasema mwanachuoni Ibn Taymiyyah, lam yadhhab ahadun min as-sahabati, hajakwenda kwenye rai yoyote miongoni mwa masahaba, ila alqawli binajasatihi, kusema kwamba mkojo na choo cha mnyama ambaye inaliwa nyama yake kwamba ni najis. Hakusema hata mmoja kwa masahaba. Bali alqawlu binajasatihi, bali kama liko tamko kwamba vitu hivyo ni najisi, qaulun muhdathun, ni kauli ya uzushi, imezuliwa tu kauli hiyo. La salafa lahu min as-sahaba, haina watangu na tangu katika masahaba kuhusu mkojo na choo cha wanyama ambao nyama zao zinaliwa. Kama kuna kauli itasema kwamba vitu hivyo ni najis, basi kaulu muhdath, hayo ni maneno ya Ibn Taymiyyah, mwanafunzi wa Muhammad Abdul Wahhab, huyo mufti mkubwa. Kama kuna tamko hilo, basi tamko la uzushi, la salafa lahu min as-sahaba, halina wa zamani zamani katika masahaba. Intaha, maneno yamemalizikia hapo, full stop, yani hakuna mtu atakayebisha hivyo. Qala Anas radhiyallahu anhu, akasema Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amradhi, qadima unasun min aqlin au Uraina, walikuja watu kutoka katika kabila la Aqlin au Uraina. Hii Aqlin na Uraina kabila tani, kwa hakika ni makabila mawili. Watu hawa fajitawau almadina, wakapatwa na maradhi katika mji wa Madina. Ijitawau almadina yani asabahum aljawa, inafika maradhi. Na hii jawa wa huwa maradhu da'ul batni, ni maradhi yanayohusiana na tumbo la kuendesha, dysentery ilikuwa labda. Idha tatawala, pindi inapokuwa kwa muda mrefu, wakapatwa na maradhi pale ya kuendesha na damu. Qadima unasu min aqlin au Uraina, walikuja watu Madina kutoka katika kabila la Aqlin au Uraina. Fajitawau almadina, wakapatwa na maradhi Madina. Faamarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akawaamrisha biliqahin, wapate ngamia ambaye ana maziwa, ndo kwanza amezaa siku mbili hizi. Liqahin, liqahin jamu laqah, liqlaqiha bikasrin fasukunin, hiya an-naqatu dhatu al-laban, huyu ni ngamia mwenye maziwa. Wa an yashribu min abwaliha, wakishampata ngamia mwenye maziwa wanywe mikojo yao ngamia hao, wa albaniha, na maziwa yao. Mikojo ya ngamia na maziwa yake, wakati ngamia na maziwa, basi ni dawa moja kwa moja kama nta ya kuzuia tumbo la kuendesha, hata kama na damu. Na madaktari wote duniani usisikie wanajifaharisha na mikojo ya ngamia sana. Nyingi katika dawa hizi hizi tulizonazo hospitali, hususan za kifua, nyingi ni mkojo wa ngamia. Mtume ametamka hayo, hakusoma popote katika chuo chochote kikuu kile, bali yeye anapata wahi tu kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni moja katika alama za kuonyesha kwamba mtume alikuwa ni mtume kweli, sio masala. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo amesimulia Ahmad wa Shaykhani, na mashekhe wawili, Lakini cha kusikitisha, hawa mabwana hawa walipokwenda kule kupewa hao ngamia na mikojo ya ngamia, mpaka hali zao zikawa nzuri, wakapata nguvu, waliwakamata wale wafugaji wa ngamia uko porini, wakawaulia mbali na ngamia, wakachukua kende zao. Walikuwa wameingia pale wanafiki sana, wakajaribu kusilimu silimu pale na hivi na hivi, mizigo wakapiga maradhi, taabani, wamedhofu, kufa ni wakati wowote wakafa, washachenji mpaka rangi za miili yao. Mtume akawaambia, wapelekeni hawa kwa wachungaji huko, wapelekeni kwa wachungaji wetu wa Kiislamu huko, tena wampate ngamia ambaye ndio kwanza anazaa na maziwa, wanywe mikojo na maziwa yao, basi naam, watapona. Walipata nguvu, ala, waliwageukia wachungaji wale, chezea panga moja moja, na ngamia akachukua kenda zao. Mtume tena hapo ilimuingia jambo la kuwapiza kwenye sala, akitoa kunuti akisema, Allahumma alaika bi ali fulani wa fulani, Mwenyezi Mungu nakuachia wewe, ni juu yako watu hawa. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, wachilia mbali mambo haya. Kwa muda mwezi mzima Mtume kila kipindi rakaa ya mwisho alikuwa akiapiza, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia basi wacha, haikufali hivyo. Tunawacha kidogo katika fiqh sunna.